Nafuu.
Pole sana.
Eh, nafuu. Sababu ni wewe tu hapa.
Eh, hapo umeshona?
Mm. Eh, nimeshona jana.
Okay.
Mm.
Sehemu nyingine hamna shida.
Hamna. Eh.
Basi poleni.
Asante.
Hakuna kingine ulichokipoteza kule kwenye vurugu hizi za ajali?
Kwenda sijui kama maana simu ndio imepotea.
Ndio.
Na hiyo mizigo sijui kama itakuwepo.
Mizigo itakuwepo maeneo yote imehifadhiwa. Sasa kuitambua, maanake kila mtu akitambua mizigo ni ya nani.
Ah. Eh, ni kweli.
Nimesema ihifadhiwe ile mizigo yote eneo moja.
Sawa sawa.
Kwa mkipata nafuu utakwenda kuitambua.
Hamna shida mkubwa.
Tunashukuru Mungu bwana. Kama hali iko.
Sawa.
Wewe kwa wapi ulikuwa unatokea wapi?
Arusha naenda Tanga.
Ulikuwa unakwenda Tanga.
Mm.
Sawa. Familia yako iko wapi?
Iko Tanga.
Wana taarifa yako ulionazo?
Eh. Wana taarifa.
Sawa. Eh.
Hapa yenyewe kuna mdogo wangu nishampigia simu.
Sawa.
Nilikuwa naye hapa asubuhi kaniletea chai. Hapa anakuja tena mchana kuniletea hizi nguo za kubadilisha.
Ndio.
Mm. Kwa jinsi nilivyopokelewa, maana sijajitambua. Mm. Shangaa tu nimechangamkiwa, shonwa shonwa, pigwa sindano, yakapewa kitanda. Hii kitu kilicho ni stua tu. Ile gari imeshalala. Eh. So tumeshachanganywa, hatujui tuko sehemu gani. Tofauti. Sijajielewa kwanza. Lakini nashukuru wamenihudumia vizuri sana.
Tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2022 majira ya saa 2 usiku tulipokea majeruhi 15 na mwili mmoja maiti kwa sababu ya ajali ambayo ilitokea barabara ya Arusha Moshi katikati ya mji wa Katiti na King'ori. Wanasema ni maeneo ya gypsum, kiwanda kile cha gypsum. Kwa hivyo baada ya ajali tulipokea hao watu 15 ambao ni majeruhi na mwili mmoja ambao ni maiti, ilikuwa ya kiume. Hao majeruhi 15, watano walikuwa wa kike na 10 walikuwa ni wanaume. Kati ya hao 15 waliokuja, mahututi walikuwa ni watatu, ambapo wa kiume walikuwa ni wawili na wa kike alikuwa ni mmoja. Hao wagonjwa ambao walikuwa ni mahututi watatu, wawili walipelekwa hospitali ya mkoa ya Mount Meru ambao kulikuwa na wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Lakini huyo mmoja wa kiume alipelekwa hospitali ya wilaya ya Meru ambayo ni Tengeru. Kwa hivyo sisi baada ya kuwahudumia wote tulibakiwa na wagonjwa wawili ambao ilibidi tubaki nao kwa ajili ya kuwafuatilia kwa karibu hali zao mpaka tutakapojiridhisha kwamba wamekaa sawa sawa. Hao waliokwenda Mount Meru, wa kwanza alikuwa hana mkono wa kulia kuanzia upande wa bega, mkono ulivunjikia upande wa bega, mkono wote haukuwepo kwenye mwili wake, lakini alikuwa na majeraha makubwa ya kichwa. Lakini wa pili pia ambaye alikwenda Mount Meru, alikuwa amevunjika mkono wa kulia, mifupa ilikuwa nje. Kwa hivyo alipaswa kwenda kwenye huduma ya juu ambayo ni ya kibingwa inayohusisha mifupa. Lakini aliyekwenda Tengeru hospitali ya wilaya ya Meru, yeye alikuwa na majeraha ya kifua. Kwa hivyo tulifanikiwa kuwapeleka wote sehemu ambazo walistahili kulingana na changamoto walizokuwa nazo. Walipokelewa vizuri kwa mrejesho tuliopokea na matibabu yaliendelea. Wale tuliobaki nao wawili, mpaka tunapozungumza asubuhi hii ni kwamba wanaendelea vizuri. Mmoja tayari alikwisha chukuliwa na ndugu zake, wameelekea nyumbani kwao Moshi. Tulikuwa tumebaki na huyu mmoja ambaye nimekwisha mzungumza naye, naye kama mnavyoona anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi, tulijitahidi kuwahudumia kulingana na weledi unavyotuelekeza tufanye. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, tulifanya kazi kubwa na ilikuwa ya maendeleo na ya mafanikio makubwa. Na mwili wake bado uko mochwari. Nafikiri kwa sababu ya vyombo vya habari vinaendelea kutoa taarifa, ndugu watakuja, naamini watakuja na mwili utatambuliwa.
Haijajulikana moja kwa moja, lakini alikuwa kwenye basi kubwa, maana ajali ilihusisha gari la Mgamba. Kwa hiyo haijulikani moja kwa moja kwamba alikuwa ni mkazi wa Kahama ama ni mkazi wa eneo gani, lakini alikuwa ndani ya lile gari.
Mimi naitwa Engineer Richard Ruyango kwa wilaya ya Arumeru. Jana kwenye muda wa saa 1:30 tulipata taarifa za ajali ya basi ambayo imetokea maeneo ya Kikatiti kuanguka ikiwa na abiria akiwa anaelekea Moshi. Tulichukua nafasi ya kwenda kuhakikisha swala hili likoje, lakini tulipata wadau wetu wakaweza kusafirisha majeruhi wote kuja kwenye kituo chetu cha afya cha Usa River. Kwa kweli nichukue nafasi kuwashukuru madaktari na manesi, waliweza kupokea watu wote 15 pamoja na kuwa na wagonjwa wengine wa kawaida outpatient ambao walikuwa wanahudumiwa, lakini waliweza kuhudumiwa wote kwa usiku wote, na kufika asubuhi hii watu karibu 13 katika watu 15 walikuwa wameletwa hapa, walikuwa washahudumiwa vizuri, na tunapoongea sasa hivi watu wote waliokuwa wamefika kituo hiki walihudumiwa kwa nafasi zao na hali nzuri kwa madaktari wetu, wakaweza kuruhusiwa kwenda majumbani kwao. Aliyebakia ni mgonjwa wetu mmoja ambaye anaelekea Tanga, na kimsingi naye ana hali njema na umemwona anazungumza. Kwa kweli naye anashukuru jinsi gani walivyoweza kuhudumiwa. Lakini pamoja na yote haya, nichukue nafasi kwa madereva katika maeneo yote kwenye barabara yetu hii, hasa ya kutoka Tengeru kwenda Moshi, kwa sababu ndio inaanza kuwa finyo. Kule ambapo kuna njia mbili maeneo, kwa kweli watu wanatembea vizuri na kuna amani. Lakini sehemu hii ambayo ina njia moja lakini inapita magari mara mbili, magari makubwa ya semitrailer, kipindi hasa cha usiku waendeshe kwa uangalifu sana kulingana na mazingira tulionayo ya ufinyu wa barabara. Lakini chukua nafasi pia kumshukuru Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa naongea na watu wa TANROADS juzi kwamba barabara hii sasa iko kwenye mpango wa kupanuliwa kwa njia nne, njia mbili kwenda, njia mbili kurudi huku. Kwa hiyo tuna imani hii itakuwa ni suluhisho la kupunguza ajali katika eneo hili ambalo linaonekana kwa kweli magari yanakuwa ni mengi kwa kipindi ambacho hasa cha usiku. Kwa hiyo tuna imani madereva wengi kwa kipindi hiki lazima wajitahidi kwenda na spidi ndogo kulingana na wingi wa magari, lakini na ufinyu wa barabara yetu, ili mwisho wa siku ajali kama hizi tunaweza tukazizuia ambazo zinaweza kutokea mara kwa mara bila sababu ya msingi. Na kwa kweli tunaendelea kupoteza watu wengi kwenye barabara hii kwa sababu ya madereva kwenda kwa spidi, lakini wengine wanakuwa labda wameweka na kilevi. Tuendelee kusisitiza kwamba madereva wetu wawe makini kipindi cha usiku kulingana na wingi wa magari, lakini na barabara kuwa fupi. Bila kufanya hivyo tutakuwa tunapoteza abiria na wananchi wetu bila sababu za msingi.